Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa shukr. Innal hamdalillah wahdahu. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu. Ama baad, tukiendelea na darasa zetu za majumba ambayo malaika hawaingii au vikao majalis ambavyo malaika hawakai. Tukaelezea majalis ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatajwi, hawamdhukuru Mwenyezi Mungu. Inapokuwa Mwenyezi Mungu hadhukuriwi, ndio fursa ya shetani anapata kuingia. Halafu tukasema pia katika majalis ambayo la yusalla fiha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama kumsalia mtume ni jambo muhimu sana, as-salatu ala nabii. Tunajua sisi katika hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Hussein anil Hussein radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhili ni yule mtu ambaye nikitajwa kwake hanisalii. Umesikia jina Muhammad, mbio mbio unaruka unasema nini? Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. As-salatu wassalamu, mambo mawili haya, sala na amani. Unamwombea Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam. Jana mtu mmoja ameniuliza, sisi tunasema fulani tukitaja tutasema Allah yarhamu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunaweza kusema kumwambia mtume pia Mwenyezi Mungu amrehemu? Swala kwanza limenishangaza, sijawahi kusikia mtu kuuliza swala kama hilo eh? Kama mtume sallallahu alaihi wasallam au mwanzo yeye kustahiki kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu, je, tunaweza kusema? Subhanallah. Ikawa jawabu kwa mujibu nilivyomjibu mimi ni kwamba katika aya ya Surat Ahzab hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii amri kutoka Allah, na tena naanza yeye mwenyewe na malaika wake waliokuwa muqarrabun kwake. Inna Allaha wa malaikatahu, na malaika wake wote, wakianza wale waliokuwa karibu yake na wote wengine wote hawa yusalluna ala nabii. Yani Mwenyezi Mungu amepitisha amri hii kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuanza yeye mwenyewe, inna Allaha, halafu ya pili wote wenye kumtia Allah, wote malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamasi Allah kabisa kwa yale wanaoamrisha na wanatekeleza yale wanaoamrishwa. Basi hawa Mwenyezi Mungu amewapa amri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Taban kila mmoja na sala yake. Sala ya Allah ni rehma tupu juu ya mtume wake, eh? Malaika pia kumwombea rehma na maghfira. Halafu hajasita hapo, na amri ikatoka kwa Allah. Ameanza yeye jambo, akaamrisha waumini wote, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi nakutakeni sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii si mchezo, aya hii kubwa sana, na maana kubwa sana ndani yake. Tunaamrishwa jambo, Mwenyezi Mungu pia naye analifanya. Subhanallah, subhanak ya Rabb. Kwa hivyo hii salatu ala nabii, swala kama hili, huyu mtu aliponiuliza, je, tuseme Mwenyezi Mungu amrehemu mtume wetu kama tulivyoambia watu wote? Nikasema Mwenyezi Mungu taban ametufundisha namna ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai na akiwa maiti mpaka kiyama saa.
mpaka siku ya Kiyama kwa amri yake, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. As-salatu ma'a salam, pamoja vitu viwili, sala na amani zimfikie mtume wetu. Unaona, namuuliza sasa, Mungu amrehemu, na amri yako wewe unataka kuitoa mdomoni mwako, hujui itakubaliwa haikubaliwi. Na amri aliyoitoa juu kabisa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wakati anapokuwa hai tu ameamrishwa, au mpaka kufa kwake, mpaka siku ya Kiyama? Akasema mpaka siku ya Kiyama. Tayib, tunaiacha amri ya Mwenyezi Mungu iliyo na hakika na thawabu zake, tuchukue kauli yako wewe unasema Mwenyezi Mungu amrehemu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anastahiki zaidi kuliko hivyo hivyo, unamshushia daraja kwa kusema Mwenyezi Mungu amrehemu tu, kwa sababu salatu wassalam ndani yake kuna rehema na kila kitu ndani yake. Isitoshe kwamba ni amri kutoka kwa Allah, tunaamrishwa sisi tuseme. Nasema la, hii amri ya Allah sitaki, naleta yangu mimi. Mwenyezi Mungu amrehemu mtume wetu, ndio amrehemu, lakini hal kama tulivyoambia watu wengine tumuite, sema Mwenyezi Mungu ya rahma, Mwenyezi Mungu rehemu mtume wake, lakini iwe itanguliwe na nini? Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika vikao ambavyo hadhukuriwi Mwenyezi Mungu, pia katika vikao ambavyo la yusalla fiha ala nabii sallallahu alaihi wasallam, asosaliwa mtume ndani ya vikao hivi, basi vinakosa baraka, malaika wanakimbia, mashetani wanakurubia katika maneno hayo. Hasa Mwenyezi Mungu amesema annabiyu katika sura hiyo ya salatu ala nabii, sura al-Ahzab, akasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aula mwanzo kabisa, kabla yoyote yule, kabla yoyote, yani wewe, babako, mamako, watoto wako, mke wako, bali na wewe nafsi yako, mtangulize mtume kabla yako wewe, kabla vyote wote hawa. Hata Umar Khattab aliposema, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko babangu na mamangu, kuliko kila kitu, lakini kuliko nafsi yangu la, hili kidogo nahisi zito kidogo. Akaambia, idhan hujaamini bado Umar. Akakaa akatafakari, akaona kwamba tunatakiwa tumpende mtume sasa hata kuliko nafsi zetu. Akasema, na sasa nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Akaambia, alana ya Umar, sasa imani imeshaingia katika nafsi yako, imani iliyokamilika. Na kuwepo kwa malaika ambao wanakuombeni rehma na baraka kutokana na kauli zenu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, kumsalia mtume. Na kwa hivyo jalsa yote, majalis, vikao ambavyo hataji mtume wala hadhukuri Mwenyezi Mungu, bali mazungumzo ya kidunia tu, yanatiwa moto na shetani anakuwekwa hapo. Ikiwa hatajwa Allah naye atakuja, kama si shetani, wanaingia shetani. Na kwa hivyo sisi katika mambo yetu yote lazima tuwe tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Allah tumtie katika jambo letu lolote, ili Mwenyezi Mungu atusaidie katika mambo yetu ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atuongoze katika hidayah. Kadhalika ilivyokuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumsalie mtume, ina maana tunapomsalia mtume tunatekeleza amri ya Allah kwa kuambia alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na hata Abu Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal la yajlisu qaumun majlisan la yusalluna fihi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa kana alayhi hasra wa in dakhalu aljanna lima yarawna min athawab. Tulielezea hadithi jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaumi, watu wote wale wanapokaa majlisi yoyote halafu wasimzalie mtume ndani yake, basi hujue kwamba siku ya Kiyama kana alayhi hasra, majuto watakuwa nayo baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ya kuacha fursa kumsalia mtume. Wa in dakhalu janna, hata akiingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu watapoona thawabu zake, lima yarawna min athawab, wakaona thawabu zake nyingi, ingekuwa na sisi tunamdhukuru, tunamsalia mtume wakati tunakaa vikao vyetu. Kwa hivyo as-salatu ala nabii Ni sala ambayo hadithi nyingi zimeeleza fadhaili zake na rehma tunazipata na kuhudhuria kwa malaika. As-salatu ala nabii inakufanya wewe upate hasanati nyingi kila ukimtaja, bali sio hivyo tu, watamhu sayiati, na nafuta makosa yako. Naam, na hasana, jambo lolote man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mara 10 zaidi mfano wake, kama ilivyokuja katika aya. Na kuacha kumsalia mtume ni hasara na majuto, khusran wa nadman, ni hasara na majuto, na mtu anayedhulumu nafsi yake kwa kupoteza fursa kama hii ya kuchuma hasanati. Yule mwenye kumsalia na kumwombea amani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa katika listi ya muqarrabin, min almuqarrabina, wanajisogeza mbele kwa Mwenyezi Mungu. Na kadhalika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu alayhi sallallahu alaihi wasallam tastawjibu shafaa lifailiha, anastahiki kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyake, na inamtia utulivu katika moyo na anakithirisha thawabu nyingi sana pale. Huyu anayemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman malaka rahma anakuwa pamoja naye, daiman malaika wa rahma anakuwa pamoja naye, hamwachi kwenda kwake na kurudi kwake, huku anamwombea dua na anamwombea rehma kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anamtamania kila la kheri, na anamwomba Mwenyezi Mungu ampe utulivu na furaha. Kazi ya malaika kwa yule mwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam inamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawekwa malaika special, Allah amemwakilisha kwa kazi hiyo tu, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani anakusalimia, fulani anakusalimia, sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tujue kwamba ni ngazi pamoja na dua nyingine, ni ngazi ya kukupandisha mbio mbio kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Inapeleka spidi dua zako ili apate kukujibu. Umeambatanisha na kumsalia Mtume katika dua yako na maombi yako, basi jawabu yake si rahisi kukataliwa. Maombi yako unapeleka yanapata kabuli inshallah. Na mwenye kuacha kumsalia Mtume atakuja kushangaa siku ya Kiyama kuona wenzao waliochuma thawabu na yeye kazipoteza bure bure. Mwenye kuacha kumsalia Mtume anakuwa bakhil, shahih, shahih katika kukusanya hasanat, anakuwa ana upungufu fulani, taksir kutoka kwake katika haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hidayah yote imetoka kwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umemlipa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata salatu ala nabi unamnyima. Na ndio kama katika hadithi, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya sallallahu alayhi wasallam. Albakhil, yule bakhili ni yule ambaye man dhukirtu indahu, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, nikitajwa kwake hata ansali wala habari hana, huyu bakhil. Inna aula nasi bi, inna aula nasi bi yawm alqiyama aktharuhum alayya salatan, mtu wa mwanzo anayetangulizwa kwangu mimi siku ya Kiyama yule mwenye kukithirisha kunisalia Mtume, kunisalia mimi. Hivyo ndivyo wanaosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wa vikao hivi tunazungumzia vikao ambavyo hatajwi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hadhukuriwi Mwenyezi Mungu. Vikao vinakosa khairi nyingi, vikao vinakosa baraka nyingi, vinakosa kuombewa na malaika kwa wingi. Kisa kilichotokezea wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq, alipokuja mtu akawa anamshambulia Abu Bakar Siddiq na amekaa kimya, ametulia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka anacheka, kila yule akipandisha anamtania, anamtukana. Abu Bakar Siddiq na Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka, mpaka ilipofika hadi na yeye akaanza kujibu. Alipoanza kujibu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla akabadilika akaondoka, ghafla akabadilika akaondoka. Alipokuja baadaye akamwambia Rasulullah, nimekaa kimya wewe unacheka, nilipoanza kumjibu na haki yangu, na ghafla umejikusanya ukaondoka. Akamwambia, nazala malakun minas samaa fakadhabahu bima qala lak, ameshuka malaika kutoka mbinguni akimkadhibisha yule, akimwambia wewe muongo, wewe muongo kwa kila alichokwambia. Hujajibu wewe, lakini unajibiwa na malaika. Lakini anaposema falamma intasarta, wataka kujinusuru, wataka kujionyesha wewe nasr, ushindi kwa wewe. Falamma intasarta waqa shaitan, ulipodai haki yako kujitetea, akaingia shetani. Kila kauli nakusoma katika sura Al-Furqan, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Hao ndio ibadu rahman. Ukitaka kuingia katika listi ya ibadu rahman, basi lazima uwe ni mtu mutawadhi. Baadhi ya haki zako utanazal, uzipuze. Maanake wewe kila kitu lazima uchukue haki yako, wewe kasema na lazima nimjibu. La, baadhi ya haki zako kidogo wacha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka maombi yako, ya Rabbi nijalie miongoni mwa waja wako unawapenda. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Hauna sio yani kwamba mdhalilifu, hauna kwa ihtiram, kwa tawadhu, kwa hishma, kwa adabu, kuto kutakabbar, kuto kuwa na majivuno. Hiyo ndio maana hauna. Wa idha khatabahum aljahiluna, utapambana majahili wengi sana wanapokaa akisema na nyie wakaanza kubishana na nyie na kuleta maneno yasiyokuwa na maana, hutakiwi mjibu kile anachokwambia. Nataka kuchukua haki yangu. La, hiya la tantasir, usitake kupata nusra. Nusra yani kushinda, abadan, mwachie aseme. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu anakuamrisha, wataka amri ya Mwenyezi Mungu, wataka kuchukua haki yako kumjibu mmoja hapo utakosa. Wataka duniani kuonesha wewe mbabe, wewe hodari, wewe umemjibu kanyamaza kimya, ujue unakosa kuingia katika listi ya Ibadur Rahman. Ibadur Rahman afanye hivyo, sawa. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza pia katika nini, kwa mujibu wa kisa hichi kwamba Abubakar Siddiq alipoanza kujibu kashuka ingia shetani, malaika alipoondoka tu shetani kapiga mbio, kakaa kwa mbali anasubiri tu aondoke malaika mbio afike wao wachochee sasa. Weka kwamba usikubali, na wewe mwambie hivi, na wewe kidogo kidogo mabishano yanazidi yanazidi mpaka wanaingia na milini, alafu au sivyo, si ndio ilivyo? Shetani hawachi hati hivi mpaka awagombanishe watu. Kwa hivyo hapa, alafu tena baada ya hapo tena inaendelea uhasama baina ya watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba si lazima mtu awe na kutaka kuchukua haki yake katika kila anachosema na kila anachoambiwa. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, inna abghadha ar-rijali ila Allah al-alad al-khasm, inna abghadha ar-rijali ila Allah al-alad al-khasm. Wale watu wanaobughudhiwa, sisi tunajua kule bughdha ya Mwenyezi Mungu katika mambo mengi, sio Sio ina abghadh alhalal inda Allah at-talaq. Hiyo moja kitu anachokibughudha na kichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, talaka ikitokezea. Kadhalika kwa amri, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min abghadh ar-rijal ila Allah, yule mwenye kuchukiwa kwa Allah, yule anambughudhi Allah. Mtu gani? Al-alad al-khasam, mwenye kupenda uhasama, mwenye kupenda ugomvi, mwenye kupenda kuchukua haki yake zaidi kuliko ile haki yake anastahiki. Anapenda kujibizana watu, anapenda kujiona yeye ndo mbabe, anapenda haya yote. Haya yanakataza mukhasama na munakasha, malumbano na majadiliano mengi inapoteza haki za watu. Maneno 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 maneno, ulimi mwepesi wa kujisemea tu maneno inamfanya mtu awe mwovu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yani mu'min awe anakubali majadiliano yanapokuwa na utulivu ndani yake, bihuduu, yanapokuwepo mawadda, mapenzi baina wa wabishanao. Jua kwamba wanabishana, lakini kila mmoja ana furaha yake, kila mmoja anaonyesha uzuri wake kwa mwenziwe, hakereki na kile anachopingwa kuhusu rai. Kila mmoja anatoa rai yake katika jambo, lakini haina maana kwamba nini wanagombana. Huyu anatoa rai, lakini kila mmoja anamwekea ihtiramu mwenziwe, kuna mawadda baina yao, na hata yale majadiliano yanaleta matunda. Huyu anastafidi point za huyu na huyu anastafidi point za huyu. Kwa hivyo kama si hivyo, acheni mjadala, msijadiliane. Kama si hivyo isije ikatokea jambo ambalo halafu hamlipendi, ma la tuhmadu uqba, yani jambo ambalo litakuwa na majuto baadaye. Wacheni kujibishana, na mtu akianza kujibishana ukaona wewe unabadilika ghafla, sema astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ondoka, ondoka, usikae. Siku zote kumbuka kauli ya Ibadur Rahman. Siku zote kumbuka mtu mutawadhi asiyependa kujadili sana, asiyependa hii alatu khasam. Hii khasam ni mtu mwenye kupenda hasama. Jiepushe kabisa, ondoka, usiingie katika maji ya bana, kwa sababu mara nyingi atakujionyesha wewe mbabe, wewe unajua too much no, au sivyo? Hebu kaa na elimu yako alikupa Mwenyezi Mungu, inapohitajika itoe, si ndio hivyo? Kwa nini utakuonesha kila mtu na kila pahala, mimi hivi mimi hivi? Kwa hivyo haya anakuja muraa yuraa, yani anajionyesha, kujionyesha nafsi yake. Itruku almiraa, utruku almiraa, kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia tuache kujiona, tujae kujionyesha kwamba sisi tunajua kila kitu, too much no. Naam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man taraka almiraa, man taraka almiraa, mwenye kuacha ile kujisifu na kujiona katika mazungumzo, wa huwa mubtil, wa huwa mubtil, anasema jambo na anajua kwamba yeye anakosa, lakini anababaisha baisha maneno yanayoonyesha kwamba yeye ndo sahihi, na kwa hivyo almuhimu ashindane tu na ajionyeshe kwamba yeye anajua zaidi kuliko mwenziwe. Anayewacha na hali yeye mubtil, anajua mimi na makosa, puza, sitaki kujionyesha mimi. Basi bana lahu bunya lahu baitun fi rid fi rabad aljanna, fi rabad aljanna, ile pepo ya chini kabisa anajengewa rabad aljanna, sehemu ya stage ya chini ya pepo anajengewa nyumba katika pepo ya chini. Lakini waman tarakahu wa huwa muhiqqun, amewacha kubishana na ilhali yeye ni haki yake, puza mbali. Ndo Imam Shafi alikuwa anasema nitajadiliana na mtu alim, mtu asiokuwa na kibri mpaka kesho nimshinde, lakini jitu bishani, sitaki hata kubishana naye, atantia atamhudhurisha shetani mbele yetu bima maana. Kwa hivyo anasema waman tarakahu wa huwa muhiqqun bunya lahu fi wasatiha, anajengewa nyumba katikati ya pepo. Lakini haya yote haya kwa ujumla, akiwa na husnul khuluq ambayo yanaingia hata katika hii kwamba kuepukana na mabishano yasiyo na maana.
Waman hasuna khuluquhu, na yule ambaye khuluqi yake ameifanya iwe nzuri, mwenye khuluq nzuri, bunia lahu fi a'laha, anajengewa jengo juu kabisa huko katika sehemu ya juu ya pepo. Kwa hivyo lazima katika vikao vyenu, vikao vya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, vya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyoona maelezo mengi sana ya kumsalia Mtume yametajwa katika kuonesha fadhail za kumsalia Mtume. Walana fi lhadithi baqiya, bado tutaelezea kesho kabla tujaingia aina nyingine za watu ambao malaika hawaingii katika majumba yao. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.